Mambo vipi Tanzania? Mambo vipi kaskazini mwa nchi ya Tanzania? Hello Manyara, hello Babati. E bwana, YOA TV leo tupo Babati mkoani Manyara hapa ambapo tuna mengi sana ya kuja kujifunza huku katika huu mkoa wa Manyara. Lakini kikubwa tumekuja kushuhudia songo mbingo za baadhi ya vijana ambao wamekuwa wakijishughulisha katika shughuli zao mbalimbali ili kujipatia kipato. Tumekuja kuangalia haso za baadhi ya vijana hapa mkoani Manyara ili sisi pia tujifunze mengi zaidi kutoka kwao. Leo hii tutakuwa na kijana Amedeus Sechu ambaye yeye ameweza kuanzisha kiwanda kidogo hapa mkoani Manyara katika wilaya hii ya Babati, kiwanda cha kuchakata bidhaa zitokanazo na ngozi. Tuna mengi sana ya kuzungumza naye. Mimi ni Hosia Mwana Emmanuel, nikwambie tu salia na YOA TV, mpige picha ni Bama mpaka pale ambapo mimi nitakwambia kwamba ndo nakuacha acha, ila sasa hivi endelea kushika hapo hapo mtu wangu. E bwana, huu hapa ni mtaa wa Mji Mpya, kata ya Bagara, wilayani Babati, mkoani Manyara. YOA TV tumetimba maeneo haya kwa lengo moja tu, kuja kuangalia songo mbingo za vijana ambao wamekuwa wakijishughulisha katika shughuli zao mbalimbali za kujiingizia kipato. Hawa sio wengine, hawa ni Sechu Original Products. Wapo hapa wanajishughulisha na shughuli za utengenezaji ama uundaji wa bidhaa zote zinazotokana na ngozi. Hapa nazungumzia mabegi, mikanda, viatu na bidhaa zingine zote ambazo wewe unazifahamu zinazotokana na ngozi. Tupo nao hapa, tutapiga nao story mbili tatu. Mimi ni Hosia Mwana Emmanuel, CEO wa Media, mpiga picha ni Baman. Twende sanjari.
Kwa majina ni Amedeus John Sechu, ni mzaliwa wa Moshi Kilimanjaro, wilaya Hai. Kwa ufupi kilichonitoa kule ni harakati tu za kutafuta na kuona fursa mahali ilipo, kwa sababu ili kijana uweze kufanikiwa kwenye ndoto ulionayo lazima cha kwanza uchungulie fursa ya kile ambacho unakifikiria na kukiona kwamba ndio miongoni mwa vitu ambavyo vitakufanya ufanikiwe. Kwa sababu ya hayo ilinifanya mimi sasa kuja mkoani Manyara, kwa sababu niliona kama kuna sehemu ambayo naona fursa ya kile ambacho natarajia kukifanya au ambacho nilikuwa nimeshakiona kama ndio miongoni mwa vile vitu ambavyo vitanifanya mimi kufikia malengo yangu ya kimaisha. Tangu nikiwa mdogo, wakati nipo shule, nilikuwa ni fundi wa kutengeneza viatu. Lakini pia nilikuwa huwa na mimi kwa ufupi, yani mimi ni fundi kwa sababu tangia nikiwa mdogo nilikuwa natengeneza vitu vingi, nilikuwa natengeneza nyumba za njiwa, napata hela kwa vijana wenzangu ambao sasa hiyo ilikuwa sio vijana bado ni watoto. Lakini pia nilikuwa natengeneza magari yale ya kuchezea. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo mimi nilikuja kugundua kwamba ni kitu ambacho natakiwa kufanya ni ufundi, lakini sikuwa natarajia kwamba ni ufundi wa namna gani naweza nikautumia na ukaweza kuniletea mafanikio. Lakini pia baada ya kuanza kuona kwamba mimi ni fundi, nilianza kushona nguo kwanza, lakini pia nilikaa nikatathmini na kuona kama nguo zinaweza zikanichukulia muda mrefu. Sikuvutiwa sana na kutengeneza, japokuwa pia nilifanya kwa muda fulani. Elimu yangu mimi haikuwa ndefu sana, na elimu yangu mimi ilianza darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Hapo ndo mwisho wa elimu yangu nilipoipata. Elimu nyingine zote ambazo ninazo ni elimu za nje na shule. Kwa hiyo naweza kusema kwamba nilijifunza kwenye utafutaji baadhi ya mambo ambayo nayajua. Baada ya kumaliza darasa la saba niliendaga sehemu moja inaitwa Nyumba ya Mungu, sehemu ambayo wanavua samaki kwenye bwawa lile. Kwa hiyo ni sehemu ambayo nilienda na nilifanikiwa kukaa kule kwa muda wa miaka miwili kuanzia 2004 mpaka 2005. Ndio muda ambao nilikaa kule, na shughuli ambayo nilikuwa naifanya ilikuwa ni shughuli ya mgahawa, ndio ambayo nilianza nayo. Nilipotoka kule kwenye mgahawa nilienda Dar es Salaam. Dar es Salaam nimekaa kuanzia 2006 mpaka 2008. Lakini pia Dar es Salaam nilikuwa nafanya kazi ya duka pia. Nikatoka Dar es Salaam mwaka 2008 nikaja Arusha. Arusha nikakaa kwenye duka kuanzia mwaka 2008 mpaka 2009. Katikati ndio sehemu ambayo nilimaliza kukaa kwenye duka tena nikiwa Arusha. Na baada ya pale mwaka 2009 nikaenda kujifunza kushona nguo maeneo ya Soko Kuu Arusha. Nikashona nguo pale kwa muda, ni muda mfupi nafikiri kama miezi mitatu hivi, nikawa nimejifunza kushona nguo pale. Lakini hapo katikati nikakutana na mtu ambaye tulishawahi kuwa marafiki, lakini pia tuliishi kijiji kimoja, ambaye tayari yeye alishakuwa fundi. Akaniambia bana, mimi kuna mchongo mmoja ninao. Nikamwambia mchongo gani? Akaniambia sasa kuna sehemu anataka mtu wa kujifunza kutengeneza viatu vya shanga hivi kuvishonea. Nikamwambia mtwende nikauone. Kwa hiyo nilipofika kule mwaka 2009 hiyo, miongoni mwa vitu ambavyo vilinivutia ni aina ya kazi ambayo nilikutana nayo ya kuwekea maua shanga, lakini pia utengenezaji wa viatu. Kwa hiyo sana ilikuwa ni maeneo ya Kijenge Juu Arusha pale.
Ilikuwa ni maeneo gani haya?
Kwa hiyo nikafika pale nikaonyeshwa kazi yenyewe. Mimi nikakubaliana nayo, nikaona niache ile ya kushona nguo, nikaingia kwenye kutengeneza viatu. Kwa hiyo kwenye kuingia kwenye kutengeneza viatu sikutengeneza muda mrefu sana, nilikaa kama mwaka mmoja pale. 2010 Nikawa nimeshajifunza kutengeneza viatu kwenye kushonea maua, lakini pia kwenye kutengeneza kulasti tunasema au kufiksi. Kwa maana yake ya kuweka viatu yale maua baada ya kushona kuyaweka kwenye soli. Kwa hiyo nikawa nimefanikiwa kuwa fundi pale kwa mwaka 2009 mpaka 2010. Ukweli ni kwamba mimi wakati nikiwa nafanya pale na sehemu zote ambazo mimi nimepita, kuanzia kwenye mgahawa, kuanzia kwenye maduka ambayo nimeyauza, miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa natamani, kila ambacho mimi nakifanya cha mtu huwa natamani na mimi niwe na cha kwangu. Kwa hiyo nilivyoingia kwenye kutengeneza viatu, pia ile spirit yangu ya kuwa na cha kwangu pia haikuwa imepotea, na ndio ilinisukuma sasa mimi kuanza kuona kwamba naweza kutoka na kuja kuifanya kwa namna nyingine, kwa sababu namna ambayo tulikuwa tunaifanya pale, tulikuwa tunatengeneza viatu vya sendo tu peke yake, hatukuwa tunatengeneza viatu vingine. Kwa hiyo mimi nikaona naweza kutengeneza zaidi ya hiyo sendo, na ndio maana nikaamua sasa kutoka pale nilipokuwa nafanyia kazi au nilipokuwa nimejifunza na kwenda sehemu nyingine. Lakini sikuondoka kwa ubaya, niliondoka vizuri, niliaga wale ambao walikuwa wamenikaribisha pale, na baada ya kuwa nimeondoka na kwenda kuanzisha kwangu nikiwa Arusha, bado ilikuwa naweza kurudi pale mahali ambapo nilikuwa nafanya na nikafanya kazi nyingine kama daywaka na maisha yakaendelea. Kwa hiyo sikuondoka vibaya, niliondoka vizuri, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao nawashukuru kwa sababu mpaka sasa hivi bado ni watu ambao tunashirikiana, tunawasiliana, tunashauriana mambo mbalimbali kuendana na hichi ambacho tunakifanya. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu na washukuru pia na wao kwa kunifanya mimi sasa hivi nimekuwa hapa mahali nilipo, kwa sababu kama singekutana nao pia labda nisingekuwa nimefanikiwa kufanya hichi ambacho nakifanya. Kwa hiyo safari yangu pia ni miongoni mwa wao waliosababisha mimi kuianzisha mpaka kuifikisha hapa nilipo. Nilianzisha mwenyewe lakini kwa hali ngumu sana, na nilianzisha nikiwa sina vitendea kazi hata kimoja. Kwa hiyo wakati wa kushona kwenye inner sole huwa kuna sehemu tunazishona. Sasa kwenye zile inner sole huwa
Ni suli ya ndani.
insole ambayo ni hii ambayo tukiishona sasa hii inatakiwa tuwe na cherehani, lakini mimi nilikuwa natoboa na mkono. Nachora mchoro wangu pale mahali uzi utakapopita, natoboa na stika, afu baadaye nachukua sindano ya nguo ya mkono ile, nashona uzi zangu, nikimaliza natengeneza viatu, nikimaliza naenda kuomba sehemu kuna grenda, napiga grenda. Ndio namna ambayo nilianza. Kwa hiyo sikuanza nikiwa na vitu vyote, lakini niliamini kwenye kile ambacho ninacho ambacho ni ufundi tayari. Nikajua kabisa ufundi ni mtaji kuliko hata hizo mashine ambazo natakiwa kuwa nazo. Kwa hiyo mimi nilijiongeza kwa namna hiyo, nikaanza hivyo na nikaendelea mpaka hapo mahali nilipofikia mwaka 2003, 2013. Arusha, changamoto za kimaisha zilinifanya mimi nikatoka pale. Kwanza Arusha kuna ushindani mkubwa sana kwenye bidhaa hizi, kwa sababu ni miongoni mwa sehemu ambazo zilianzishwaga kutengenezwa bidhaa za namna hii. Kwa hiyo watengenezaji walikuwa ni wengi, mafundi ni wengi. Kwa hiyo nikaona sasa nitafute sehemu ambayo inaweza ikawa ni tofauti kidogo. Nikaenda Moshi. Nilipofika Moshi pia na kwenyewe sikukaa kwa muda mrefu, kwa sababu nilitoka 2013 pale nikakaa 2014 Moshi. Nikatoka Moshi sasa nikaja Arusha. Na namna ambayo nilitoka Moshi kuja huku kuja Manyara, nilikutana na mtu mmoja ambaye anaitwa Freddy, ambaye yeye alikuwa ni mnunuzi wa bidhaa za viatu vya mtumba zile na hivi vya kwetu vya Kimasai. Kwa hiyo wakati nilikutana naye soko la Maimoria pale, akavutiwa na vile viatu, akawa anachukua anakuja kuuza, anachukua anakuja kuuza. Baadaye akanishawishi akaniambia, unaonaje kama tunaweza tukaenda kutengenezea kule moja kwa moja, tusio tunakuja tena kuvichukua huku. Na mimi kwa sababu niliona Arusha na Moshi hakuna utofauti sana, nikamwambia mimi nitakuja kupatazama kwanza nione jinsi mazingira yalivyo. Kwa hiyo mimi nilipokuja nilikuja hapa, nikaja kusoma ramani, nikaja kuangalia, nikakuta hamna mtu ambaye ni mtengenezaji wa bidhaa za namna hii, lakini maduka pia yalikuwa yanazo hizo bidhaa, maana yake ni kwamba yanachukulia sehemu nyingine yanakuleta hapa. Kwa hiyo mimi nikaona hii ni fursa ambayo inaweza ikanifanya mimi nikaja hapa na nikafanikiwa kwa hichi ambacho nakifanya. Wakati nikija hapa nilikuwa na cherehani ndogo ya butterfly, lakini pia nilikuwa na grinder. Kwa hiyo nilikuja kuanza kwa namna hiyo, nikaanza hapa na mteja wangu alikuwa ni Freddy kama tulivyokuwa nimekuambia mwanzo. Nikawa naendelea kufanya kazi 1 2 3, lakini ugumu ulikuwepo kwa sababu unajua ukifika sehemu mara ya kwanza sio kazi rahisi sana mpaka watu wakutambue. Inahitaji muda kidogo, lakini kitu ambacho kilikuwa kinahitajika kwangu ilikuwa ni uvumilivu na kuamini kwamba kuna wakati watu watakuja kunielewa na watakuja kunitambua na kujua ni nini ambacho nakifanya. Kwa hiyo nilikuwa mvumilivu kuanzia mwaka 2015 hiyo ambayo nilikuja mwishoni mpaka mwaka 2017. Ni kipindi ambacho naweza kusema hapo katikati nilisota kwa muda mrefu sana, na ikafikia wakati nikasema sasa hii kazi imekuwa ngumu, niiache kwanza. Nikaisubiri kwanza, nikaiacha. Baada ya kuiacha nikatafuta kitu kingine cha kufanya, nikafungua studio. Nikasema sasa mtaji unaisha, kwa sababu unajua kama kuna kamtaji unako na kuna kitu haufanyi, lazima ile hela utakuwa unaitumia, maana matumizi huwa hayastop, yanaendelea.
Ulifungua studio ya nini mzee?
Nikafungua studio ya kubani movie pamoja na kuuza flash, memory na vitu vingine kama hivyo hapa hapa Babati.
Hapa hapa mjini.
Ambapo ndo baada ya kufungua hicho nikakaa kwa muda kidogo, na kipindi hicho ni kipindi ambacho nilikuwa na wakati mgumu, kwa sababu ni kipindi 2018 ni kipindi ambacho nilikuwa ndo nimefunga ndoa. Sasa katika hali kama hiyo nilikuwa kwenye wakati mgumu kwa sababu tayari naishi na mke, lakini kipato kinakuwa kigumu kupatikana. Ikafikia wakati mpaka mke wangu akaniambia au niende kwanza nyumbani. Nikamwambia hapana, ukienda nyumbani utanifanya mimi kuwa dhaifu, kwa sababu nitakosa msukumo wa kuendelea kuwaza ni namna gani naweza kujitoa kwenye hii hali ambayo niko nayo. Kwa hiyo tukaendelea kukaa vile vile kwa hali ngumu hiyo.
Mama alitaka kukimbia kidogo.
Yaani ni kwamba alikuwa anaona na haso, na ni mtu pia ambaye ni mtafutaji na yeye pia. Kwa hiyo kwa utafutaji wake ule akaona kabisa kwamba inawezekana mimi nikiwa pembeni kidogo, labda kuna namna naweza nikapunguza majukumu kwa huyo mtu, kitu ambacho kinaweza kikamfanya huyo mtu labda aka move on. Lakini kumbe wao ndo huwa wanafikiria, lakini kwa sisi ambao ni vijana na wanaume huwa tunaona kwamba kadri tunavyozidi kupata changamoto na majukumu yanavyozidi kuongezeka, ndio jinsi ambavyo na akili zetu zinazidi kupanuka na kuweza kujua ni kwa namna gani tunaweza tukatoka kwenye hizi haso ambazo tuko nazo. Kwa hiyo ikawa sehemu ya mimi kuendelea kufanikiwa, kwa sababu niliona nina mtu ambaye anajali kuhusu mimi na kuna namna inabidi nifanye ili nimuonyeshe kwamba naweza kufanya kitu fulani na tunaweza tukafanikiwa pamoja na yeye akiwepo. Kwa hiyo nikapambana vile vile, mwisho wa siku nikaja kuibuka mwaka 2018 mwishoni, nikaja kukutana na watu wanaitwa TCCIA. Na mawazo na ndoto yangu ni kuwa na kiwanda, na kiwanda changu sitamani kiendelee kuwa kiwanda kidogo, nataka kiwe kiwanda kikubwa. Kwa hiyo nikiwa mwanachama, maana yake nitakuwa sehemu sahihi ya kuweza kupata huduma ambazo zinaweza zikawa zinapatikana kwenye chama. Kwa hiyo nikajiunga sasa pale, nikawa mwanachama, na namshukuru Mungu kusema ukweli. Baada ya kujiunga kuwa mwanachama nikiwa natengeneza sendo, nilifanikiwa kupata mafunzo ya utengenezaji wa bidhaa za ngozi, kwa sababu kwenye TCCIA kuna wadhamini au wafadhili. Wafadhili wale wanaitwa Trias East Africa, ambao hao walikuwa na mradi. Huo mradi wao ulikuwa unaitwa Youth Incubation. Yaani ni mradi ambao ulikuwa unahusika na kuwajengea uwezo vijana kwenye zile shughuli ambazo wanazifanya. Kwa hiyo walipokuja na huo mradi, mimi nikaomba kwamba nahitaji kujifunza kutengeneza viatu vya kufunika mguu. Maana yake ilikuwa ni ndoto yangu kuhakikisha kwamba natengeneza viatu vya aina mbalimbali, yani siwe sendo tu peke yake. Kwa hiyo pale nikapata fursa hiyo, nikapata mafunzo, na baada ya pale sasa nikaendelea, nikaanza kutengeneza viatu vya kufunika ambao ni viatu vya shule nilianza navyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kusema ukweli, kwa sababu kuanza kutengeneza vile viatu vya shule ni miongoni mwa vitu ambavyo vilivyosababisha mimi nikaanza kutambulika zaidi kuliko nilivyokuwa natengeneza sendo. Kitu kingine hapo kwenye TCCIA, lakini pia TCCIA kuna TCCIA Manyara SACCOS ambayo ni SACCOS ilianzishwa na wanachama wa TCCIA. Kwa hiyo pale pia na mimi ni kiongozi, na ni kiongozi ambaye nasimamia kwenye bodi ya usimamizi kwenye mikopo. Kwa hiyo namshukuru pia Mungu, na TCCIA Manyara SACCOS ni miongoni mwa sehemu au taasisi zinazonifanya mimi niendelee kupiga hatua ambazo nazipiga mpaka sasa, kwa sababu zinanifanya mimi kupata mkopo. Kwa hiyo mikopo ambayo mimi naipata huwa naipata kwenye TCCIA Manyara SACCOS kwa kuweka akiba na kukopa kile ambacho nahitaji kukifanyia kazi. Utengenezaji wa bidhaa za ngozi unatengenezwa nchi nzima. Kwa ufupi ni kwamba Tanzania nzima wanahusika na bidhaa hizi, na kuna vijana sehemu mbalimbali ambao tunatengeneza bidhaa za namna hii. Kwa hiyo soko lazima linakuwa na ugumu. Kwa hiyo siwezi kusema kwa mimi ninaweza nikawa na soko langu peke yangu. Tunaingiliana masoko, na kwa namna ambayo tunaingiliana masoko ugumu unakuja kwa sababu kila mmoja anabuni kwa namna anavyojua, kwa sababu tuko wengi na ni biashara ambayo ni huria sana. Kila mtu anaweza kuifanya kwa namna anavyoifikiria. Hatuna muongozo ambao unaweza ukatufanya sasa tukakaa kwenye mstari mmoja na kuweza kuzitengeneza kwenye bidhaa ambazo kwenye muongozo ambao ukatufanya wote tukawa tuna muongozo wa aina moja. Kwa hiyo kutokana na hilo changamoto ni nyingi, kwa sababu wateja kusema ukweli wanaweza wakawa na mtazamo kutokana na bidhaa wanazozitumia. Kwa hiyo inategemea aina ya bidhaa ambazo zinatengenezwa, wao wanaziona Ni kwa namna gani zikawa ni nzuri au ni kwa namna gani zinaweza zikawa zina mapungufu, na yale mapungufu yanaweza yakawapelekea sasa wakawa ni wateja wazuri au sio wateja wazuri. Kwa hiyo changamoto ambayo tunakutana nayo ni vile ambavyo wanakuwa wanazitumia bidhaa zetu na kuona kwamba zina mapungufu makubwa ambayo yanafanya mpaka wao kama wateja wanayajua, kitu ambacho kinaweza kikatusababisha sisi tukawa na wakati mgumu katika uendelezaji wa bidhaa hizi ambazo tunazitengeneza. Lakini tukisema tuendelee kustick kwenye kutengeneza viatu vya bidhaa za ngozi kama ngozi bila kutumia material ambazo ni tofauti zenye bei ya chini, inakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu na wateja na wenyewe vipato vyao pia vinasumbua. Sasa ukimtengenezea kiatu ukamuuzia kwa bei ya juu kutokana na ngozi unavyonunua, kidogo inakuwa ni ngumu na yeye kuipata ile bidhaa na kuitumia. Kwa hiyo analazimika kutumia ile ambayo ni ya bei ya chini. Sasa hiyo ya bei ya chini ndio ile ambayo unakuta haitumii kwa muda mrefu, inakuwa haimpi matokeo mazuri. Kwa hiyo anakata tamaa au anatukatia tamaa sisi ambao tunazalisha hizi bidhaa, na mwisho wa siku anaweza akatuona kama ni watu ambao tunafanya kazi ambayo kwao haiwavutii au sio nzuri au pia haiwezi kukidhi kile ambacho wao wanategemea kukipata kutoka kwetu. Swala la muhuri ambalo mmeliona hapo, huo muhuri wakati nikiununua nilikuwa najua kwa bei ambayo niliambiwa, nilijua ni muhuri ambao uko complete. Lakini ukweli ni kwamba kilichokuja kilinifanya nistaajabu. Nililetewa kipisi kidogo sana cha chuma, kitu ambacho kilinifanya nikakaa chini na kuanza kutafakari. Baada ya kuja kuulizia ile mashine, nikaambiwa mashine inapatikana lakini ni 1,800,000. Nikaona sasa mpaka kuipata 1,800,000, maana yake huu muhuri utakaa tu sehemu ukiwa umetulia, nimeshaulipia na fedha, alafu mwisho wa siku utakuwa hatuutumii. Nikaona sasa sio vyema kama nikauacha hivyo. Nikajiongeza, kama mnavyoona hapo nilitumia pasi ya umeme, kwa sababu nilikaa nikafikiri, nikajua ile mashine kinachofanyika ni kwamba inafungwa kwenye mashine ambayo huwa ina heat, inapata moto. Na ile mashine ikipata moto, mwisho wa siku inashusha, inakandamiza, ndio muhuri unakuwa umetokezea pale. Kwa hiyo sasa mimi nikakuja na kuplani kwamba tutatumia pasi ya umeme, tutaiweka pale, itakuwa na moto, alafu tutatumia nguvu zetu za kawaida kukandamiza. Lakini changamoto ambayo tunakutana nayo ni kwamba tunakandamiza au tunaweka muhuri kwenye vile vitu ambavyo vinakuwa sio vigumu kama ngozi. Lakini ikija kwenye swala la ngozi, kwa mfano kama viatu vya shule tumeshajaribu kuweka muhuri, lakini tukiweka muhuri kabla hatujaweka kwenye soli, wakati tunakuja kuvuta kulasti, ule muhuri unafutika kwa sababu mkandamizo ambao tunautumia ni mdogo kuliko ule wa mashine. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo tunakutana nayo, lakini tunatamani pia bidhaa zetu zote ambazo tunazitengeneza zikawa zina muhuri wetu. Naweza kusema kwamba soko lilikuwa ni changamoto kubwa sana. Swala la mtaji kwenye bidhaa ya kwangu, ninaamini kwamba mtaji mdogo unaweza ukakuwa mkubwa kama soko linapatikana vizuri. Kwa hiyo changamoto kubwa ya kwanza ilikuwa ni soko. Kwa hiyo hata sasa hivi ninaweza kusema kwamba changamoto zipo na haziwezi kukosekana. Hakuna kitu ambacho kinaweza kuwa kamili. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo tunayo, tunapata changamoto kwenye eneo la ufanyaji wa kazi, lakini pia tunapata changamoto kwenye maeneo kama ya vijana wengine labda kuwepo sehemu ya, kwa sababu vijana wengine wakija na wenyewe wana matarajio tayari, wanahitaji kuendesha maisha yao, wanatarajia wakija hapa kwa kipindi ambacho watakuwepo hapa waweze kuwa wanaendesha maisha yao pia. Kwa hiyo kama hawatapata yale mafanikio ambayo wanatarajia kuyapata, mwisho wa siku watakuwa wanaona kama ni sehemu ambayo haiwaingizii kipato, lakini pia haiwezi kuwafikisha kwenye malengo ambayo wao wanakuwa nayo kama vijana. Kwa sasa hivi tumepungua, vijana walikuwepo vijana 4 na pamoja na mimi tulikuwa 5. Lakini kwa sasa hivi vijana wawili hawapo, na kijana mmoja yuko likizo. Kwa hiyo kwa ujumla tunaweza kusema tumebaki vijana 3. Kwa hiyo vijana wawili hawapo, na ni changamoto mbalimbali zinapelekea wao kutokuwepo, kama nilivyoeleza mwanzo kwamba kijana akija anakuja na malengo na matarajio yake, na ndio maana mara nyingi huwa sipendi kuanzisha kikundi kwa sababu nikitafuta watu nikawaweka kwenye mawazo yangu na wao wakija wanakuja na mawazo yao. Kwa hiyo mwisho wa siku inawezekana jinsi ambavyo tunakwama kwenye kuendelea kuwa na vijana wengi ndio jinsi ambavyo kile kikundi kinaweza kufa haraka namna hiyo, kama tutakuwa tumeanzisha kwenye mfumo wa kikundi, kwa sababu kila kijana ana malengo yake, kwa sababu tayari ameshajitafuta, amejipata huko aliko. Kwa hiyo ukimleta hapa, maana yake unakuja kumfanya sasa aingie kwenye ndoto zako, kitu ambacho kinaweza kikasababisha asiweze kuishi kwenye ndoto zako, akaendelea kutaka bado kuishi kwenye ndoto zake, kitu ambacho kinaweza kikasababisha kile kikundi kisiendelee. Mimi ukweli ni kwamba nimeshafundisha watu wengi sana kwenye swala la utengenezaji wa bidhaa za ngozi hizi, nimeshafundisha watu wengi mno. Yaani vijana ambao nimewafundisha ni wengi, lakini Kwa asilimia kubwa hakuna kijana ambaye anaweza kujivunia kwamba kuna kitu anafanya sasa hivi. Yaani pamoja na kwamba nimeshamfundisha, nimeshawafundisha, lakini sijaona baada ya kuondoka kama kuna mwendelezo ameufanya baada ya kutoka hapa. Kwa hiyo kuna changamoto ya namna hiyo kwamba mtu anatamani kwa kuona, inakuwa sio passion. Na mimi naamini sana mtu akifanya kitu kwa passion ni miongoni mwa vitu vinaweza vikampelekea kuruka viunzi au changamoto zote atakazokutana nazo kwenye kile ambacho anakifanya na kuweza kupiga hatua zaidi. Lakini kama utafanya kwa kufata mkumbo, maana yake ni kwamba utakapokutana na zile changamoto unazokutana nazo zinaweza zikakufanya wewe usifikie kile ambacho ulikuwa unatarajia kukifikia kwa kukiona. Kwa hiyo kama kuna mtu anatamani kuwa hapa nilipo au zaidi ya hapa, maana yake inabidi apitie vikombe ambavyo mimi nimeshavipitia. Maana yake ni kwamba kwenye changamoto ambazo mimi nakutana nazo, basi aweze kuziruka zile changamoto ambazo mimi nikutana nazo na nikazipita. Na kitu ambacho kimeweza kunifanya mimi kufika hapa nilipo, cha kwanza ni uvumilivu, lakini pia kuamini kwamba hichi ninachokifanya kuna mahali kitanifikisha. Ni hivyo ndio vitu ambavyo vya msingi vya kwanza ambavyo kijana yoyote kwenye kile ambacho anakifanya anatakiwa kuvifuata. Asirukeruke, asibadilishe kile anachokifanya, abaki kwenye lengo. Na kitu ambacho kinaweza kumfanya abaki kwenye lengo ni passion. Kile kitu ambacho anahisi kwamba anakipenda ndio kinaweza kikamfanya akafika kule mahali ambapo anataka kufika, lakini akiwa na uvumilivu, lakini akiamini kile anachokifanya kinaweza kikamfikisha sehemu fulani. Kwamba kijana yoyote ambaye atatamani kuja na anahitaji tufanye wote kazi, nitajitolea kumfundisha, naye atajitolea moyo wake na muda wake kwa ajili ya kufanya hichi ambacho nitakuwa namfundisha. Kwa hiyo nimekuwa nikiwafundisha bure, lakini mpaka sasa hivi naona ni kama napata hasara ya kuwafundisha kwa staili hiyo ya bure, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikasababisha kikawa hakina thamani hichi ambacho nawafundisha ni pamoja na kuwafundisha bure. Kwa sababu kama hakuna gharama ambayo wataitoa, basi hawatakuwa na uchungu na hichi ambacho wanajifunza. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumepanga kuanza kugundua au kuanza kutengeneza mazingira ya kwamba ni kwa namna gani tunaweza tukawa tunatoza kiwango cha fedha ili watu wanaokuja kujifunza basi waende wakasikie uchungu wa kile ambacho wamejifunza. Yaani sijui nieleze kwa namna gani, lakini naamini kabisa kwamba kama hauna passion na umefundishwa kitu bila gharama, sio rahisi ukakitumia kile ulichokipata bila gharama, kwa sababu utakuwa huna uchungu nacho.
Hii ni moja ya bidhaa ambayo imetengenezwa kutoka hapa Sechu Original Products. Unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo vijana wamekuwa wakijituma na kufanya kazi zilizo bora zaidi. Unaweza ukakilinganisha na kiwanda kingine kikubwa, lakini huwezi kaa ukaamini kwamba ni kazi ya mikono ya vijana ambao wamekuwa wakijitafuta kwa lengo la kuendeleza songo mbingo za maisha yao, kuhakikisha familia zao zinaishi na maisha yanaendelea kuwa bomba kabisa. Bila shaka natumai umejifunza mengi kabisa, umeweza kumsikia amezungumza kwa uzuri, kwa upana. Huyo ni Amedeus Sechu, kijana ambaye ameamua kufanya kile ambacho amekifanya. Bila shaka utakuwa umejifunza mambo mengi sana, lakini kikubwa ambacho mimi nimemsikia akizungumza ama akikisema ni suala zima la uvumilivu kwenye kile kitu ambacho unakifanya. Ni kwa namna gani utakuwa umejifunza jinsi ya kuwa mvumilivu kwenye yale mambo ambayo unayafanya. Lakini huyu ni Barman, ndiye mpiga picha wangu katika safari nzima, amekuwa nami mwanzo mwisho. Kama bado hujasubscribe account yetu ya YOA TV ama channel yetu ya YOA TV, subscribe sasa ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kem kem. Mimi ni Hosea Mwana Emmanuel, chao.